Hello, mambo vipi? Hii ni Usichokijua Utakijua ndani ya QTV Tanzania. Ni mimi Chiku Salum, studio nipo na Chumvi Wakubwa aka Mzee wa Kuwapuliza pamoja na 2S.
Yeah.
Studio leo tunaenda kuongelea mada inayosema hivi, ni sahihi kuwa na mahusiano au kuoa mwanamke aliyozaa? Tutajadili undani ili tupate majibu sahihi. Tunaanza na Chumvi Wakubwa aka Mzee wa Kuwapuliza.
Mi naona hiyo mada kwamba imekuja penyewe sasa mahali husika, kwamba mwanamke aliyezaa ni sahihi kumuoa au kuwa naye kimahusiano. Kwangu mimi ni sahihi kwa sababu kitu cha kwanza naweza kusema najivunia kuitwa baba kabla ya kuwa baba. Si unanielewa? Na wale wanawake mara nyingi unakuta wana userious katika mahusiano, kwa sababu wanawake wengi wanaozaa awali wanakuwa hawajajiandaa. Mnalijua hilo eh?
Wanakuwa?
Hawajajiandaa.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli kwa sababu mwanamke, kitu cha kwanza, hawezi kuzaa au kuwa na mtoto na mtu ambaye hampendi. Ni lazima ampende kwanza yule mwanamume, ndio nafikia hatua sasa afanye maamuzi kwamba mimi nazaa na huyu mwanamume. Kwa hiyo ukisema hajajiandaa, it means alipata mimba bila labda kujua. Hicho kitu hakiwezekani. Mwanamke akipata tu ujauzito anajua hapa nimepata ujauzito. Kwa hiyo anakuwa anampenda yule mwanamume, ndio maana anamzalia. Kinachotokea ni kwamba sasa yule mwanamume aliyezaa naye either alikuwa hampendi au ana future naye, alikuwa tu kwenye mahusiano ya kupita, yeye akawa amefika akapewa mimba na akakimbiwa. Kwa hiyo hauoi mtu ambaye alizaa kwa bahati mbaya, unaoa mtu ambaye alimpenda mtu mpaka akamzalia, ila sasa imefikia hatua hawezi kuwa naye kwa sababu hatakiwi. Kwa hiyo unamuoa mkataliwa.
Hapo ngoja nikwambie, hapo mimi nitakupinga. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwamba mwanamke mwenye mtoto kwa nini huwa anaheshima sana, yani unakuta anamheshimu sana mwanaume ambaye anamwambia nataka niishi na wewe. Kwa sababu kwanza kabisa mahusiano ya awali yanakuwaga ya wasiwasi sana. Unalijua hilo? Na ndio maana nimekwambia watoto wa mwanzo mara nyingi unakuta wanashtukizwa, wanawake wengi wanashtukizwa kwamba alimkabidhi mapenzi mwanaume kwa 100% akijua kwamba nimepata mwanaume. Kumbe yule mwanaume alikuwa na yake kwamba huyu binti ngoja nimchezee, mwisho wa siku nichimbe. Si unanielewa? Kwa hiyo alipoingia kwenye mahusiano, mtoto wa watu katelekezwa, mtoto wa watu kaumizwa kwa maumivu makubwa sana. Ndio maana wakatengeneza uoga sana kwa wanaume. Lakini akipatikana mwanaume anayemwambia nimelizika na wewe, ingali na madhaifu ya kuwa na mtoto, awe mwanamke atakuheshimu mpaka mtazikwa naye.
Wewe unampenda, unakuwa unamuonea huruma.
Unampenda.
Unampenda.
Hey.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mwanamke huwa, mimi binafsi siwezi hata kwa bahati mbaya kuwa na mwanamke ambaye ana mtoto, aidha kimahusiano au kwa kumuoa, kwa sababu hawa watu kwanza hawaaminiki, wanakuwa wameshakata tamaa, wameshashindwa. Kwa ile ndoto yao ya kuwa na familia ya mtu ambaye labda alikuwa amempenda imeshaisha. Kinachotokea sasa ni kwamba anakuwa na mtu kwa sababu atafanya nini? Aidha apate hifadhi ya ule upweke wake au apate na hifadhi ya mtoto wake, kwa sababu kwa muda ule anakuwa hajiwezi, au hata kama anajiweza, lakini anachokifanya sasa anafanya kitu kwa mujibu tu, yani anafanya atimize wajibu, sio matakwa ya moyo wake. Sasa mtu kama huyu anasumbuaje? Anasumbua baadaye, kwa sababu yule mwanamume ambaye amezaa naye, hata kwa bahati mbaya akimpigia tu simu, hata kama umempa kila kitu, akarudi tu akampigia simu, mambo vipi? Bro, anarudi mazima kwa yule mtu, kwa sababu hakuzaa naye kwa bahati mbaya, alimpenda.
Ndoa nyingi ambazo zimedumu kwa muda mrefu, lazima utakuta mwanamke yule alizalishwa sehemu fulani, sijui unaelewa, akaachwa. Ila alipompata mwanaume wa pili, sasa mwanaume wa awali lazima ataonesha mapenzi yote na uvumilivu wote. Ila mapenzi ya awali yanakuwaga yanaga uvumilivu, si unanielewa? Na huyu mwanaume aliyempata mwanamke ambaye ana mtoto, atakachokifanya sasa, atajivunia kwanza watoto wake watakaozaliwa watakuwa wamempata mama ambaye anajua kulea, si unanielewa? Kwa hilo huwa hawana mashaka kabisa. Na lingine pia watajua kwamba huyu mwanamke alizalishwa katelekezwa, sasa hivi kila ninachokizungumza atakifata. Kwa sababu gani? Anatamani awe na maisha mazuri, sio tu kwa mtoto wake, hata watoto wanaokuja
Ushawahi kumuona mtu ambaye amekata tamaa?
wapo.
Anakuwa na tabia gani?
Sikiza, kwa hiyo tuwe tunataka kusema wanawake ambao wamezaa ni wanawake ambao yani sema wamezaa kabla ya kuolewa au wamezaa wakaachana na wapenzi wao wakaenda kwa wapenzi wengine, ni wanawake ambao wamekata tamaa.
Yes, naweza kusema hivyo kwa sababu Mwanamke kuna umri unafiki, kuna umri wa msichana ukifika anakwambia siwezi kuzaa bila kuolewa. Si unaelewa? Hapa yuko kwenye piki yake.
Mm.
Hawezi kukubali kuzalishwa bila kuolewa. Sasa kwenye hiki kipindi anaweza akawa na mtu ambaye anampenda sana, akajikuta tu kaona da, huyu ninavyompenda ngoja nimzalie. Au kile kipindi cha kutaka kuolewa kimepita sasa, gari lishamwacha, anaona kwamba palipofikia sasa ndoa sina mimi, siwezi kupata ndoa, ngoja nizae.
Alishamwacha. Mm.
Anakuwa shakata tamaa ya kuolewa. Kwa anapokuja mtu anasema nataka kukuoa, ile sasa unajua kuna kuolewa na kustirika. Kuolewa ni ile hali uko kwenye wakati wa kuolewa na akatokea mtu akakuoa.
Ehe, ngoja nikwambie, hapo hapo nakukatisha, samani kidogo. Mwanamke anayesema kwamba siwezi kuolewa, yani siwezi kuzaa mpaka niolewe, ujue huyo mwanamke hana mtoto. Hilo tukubaliane. Na ndio maana nimekuambia kwamba wanawake wengi wanakuwa wanaingia kwenye mahusiano ya awali pasipo kujipanga. Si unanielewa?
Mwanamke ana mtoto tayari. Ninachokizungumzia huyu mtu tayari ana mtoto. Yaani kama ni uwanjani, yeye yani yeye tunaenda kuanza mashindano, yeye tayari ana faida ya nini?
Mm. Mm.
Ya goli moja.
Ya mtoto. Yeah.
Kwa hiyo huyu mtu kuna vitu obvious kanitangulia hata kwenye kufikiria.
Mm. Mm. Yeah.
Wakati mimi nafikiria labda kuyatengeneza mahusiano yetu, kuboresha sio nini, yeye anafikiria mtoto wake atasomaje. Yaani anapokuja kwangu kwanza, anaanza kufikiria, je, huyu kaka atampenda na mwanangu?
Mm. Mm.
Je, atamnunulia nguo, atampeleka shule, atafanya. Kuna vitu unasikia. Kwa hiyo mimi nikifanya vile vitu ambavyo anafikiria, obviously lazima aseme tu ananipenda.
Mm.
Lazima aseme tu ananipenda hata kama anipendi.
Yaani tuwe
Na ndio maana wanawake wengi wenye watoto, wanaume huwa hawapitii kwa mwanamke, anapitia kwa mtoto.
Mm.
Anko anko. Akishampenda tu yule mtoto kamaliza, mdada mwenyewe anakuja.
Mm.
sikiza nikwambie, kwanza hakuna mwanamke ambaye ana plani kwamba nizae na huyu alafu nikaolewe na huyu.
Yes.
Huwa yani hiyo inatokea tu katika ile maisha kuishi, inatokea watu wanatofautiana, wanaachana.
Mm.
Mbona na pia kuna wanaume kibao wanashangaa mwanaume ana watoto 6, ana watoto wangapi? Lakini bado akija kwa mwanamke anasema mimi sina mtoto.
Kitu ambacho
Yaani kwa sababu mimi naona hapo, kwa sababu mwanamke hawezi kusema sina mtoto. Ujue damu ni nzito. Siwezi kuja kwako mimi kaanza kusema oh sina mtoto, wakati mtoto ninaye. Lakini mwanaume hiyo kitu anaweza. Anaweza akaja hapa akasema oh mimi sina mtoto hata mmoja. Kumbe huko kuna watoto wengine hadi washawakataa. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo ni sababu.
Ya kutokuwa naye. Kwa hiyo unapendekeza watu wawe na, unawatetea kwa sababu ni wanawake wenzako. Mimi hata baba mkwe aje aniambie bwana kuna gari hili hapa.
Mm.
Kimuoa huyu binti yangu mwenye mtoto nakupa na hili gari.
Mm.
Siwezi kumuoa huyo mwanamke. Yaani siwezi kuwa naye hata kwa bahati mbaya. Kwa sababu mimi siwezi kuwa na mtu ambaye amepoteza.
Ndugu yangu.
Mtu ambaye amepoteza kwanza haaminiki.
Mm.
Ogopa sana kuwa na mtu ambaye upo naye kwa sababu fulani.
Mm. Mm-mm. Ngoja
Nisikilize.
Yaani
Hivi ushawahi kumuona mtu ambaye ushawahi kuona watu waliozaa?
nikwambie kitu kimoja.
Watatukanana, watasemana vibaya, watafanya nini, lakini ndani ya dakika hii moja ukiwakuta unaweza ukakataa kwamba hawa watu sio waliokuwa.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu kinachowafanya watu watukanane, kinachowafanya watu mpaka mwanamume anamtelekeza yule mtoto hamhudumii, ulifikiri kwa sababu hana hela?
Mm.
Ni kwa sababu yale mapenzi yaliyokuwa pale. Yaani wale watu walipozaa kukiwa na chuki, yani ule upendo ndio unageuka unakuwa nini? Chuki. Ogopa sana upendo, ogopa sana chuki iliyotengenezwa na upendo. Kuisha ni dakika hii.
Dakika moja. Sasa we.
Sasa wewe ambaye umeingilia sasa katikati ndio utaachwa peke yako.
Mm.
sikiza nikwambie, wanawake ambao wanakuwa na watoto tayari, kwanza anakuwa anawaza, yani anakuwa na mawazo ya mbali zaidi kuhusu mtoto, kukuhusu wewe mwenyewe mwanaume wake.
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo yani atakuwa anafikiria vitu vingi vingi sana vinavyohusu familia kuliko mwanamke mseme umchukue binti ambaye hajazaa. Kwanza yani cha kwanza hawazi kuhusu familia, hawazi kuhusu sijui labda yani kwa sababu nyie mpo wawili. Kwa hiyo yani lolote liwalo na liwe, yani mtaishi kama, yani mtaishi kama tu mnasubiri kesho, mnasubiri kesho kutwa.
Yaani kama washikaji tu.
Kinachofanya mtu afikirie ni mapenzi.
Mm.
Mtu akipenda huwa anasikiliza na huwa anaanza kufikiria kesho. Kuna watu, mimi personal nikijizungumzia mwenyewe, sikuwahi kufikiria kuwa na mke.
Mm.
Sikuwahi kufikiria kuwa na mahusiano ya muda mrefu. Unaelewa? Nilikuwa naamini kwamba bwana, mimi nafanya mambo yangu, mimi ni kijana, nafanya mambo yangu, naishi maisha yangu. Lakini nilipokutana na mtu ikafikia hatua unaanza kuogopa kumpoteza mtu, unaanza kufikiria kuoa.
Yeah, sahi.
Unaona kabisa sasa hapa mbona kama nimekuwa tayari kuoa. Kile kimeletwa na nini?
Mm.
Na upendo. Kumbe huko ulikopita ulikuwa hujapenda. Kwa mtu akishapenda anaanza kufikiria vyote hivyo.
Mm.
Anafikiria vyote hivyo kwa sababu ya upendo. Hii ndio ina make sense. Lakini mtu asije kwangu anafikiria vitu vyote hivyo kwa sababu ana nini? Ana mtoto, hana pa kwenda. Na baba wa mtoto, yani kwa bahati mbaya, yani nimsamehe sana, yani nimemsamehe sana.
Mm-mm.
Niambia bwana huyu baba yake huyu kafa. Hapo kidogo naweza kumwambia basi kama kafa.
Mm. Wewe
Tunaweza tukamwambia sawa, kama kafa sawa.
ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naweza nikakuoa. Yuko hai.
Wewe unachokosea ni kitu kimoja. Unajua unapozungumzia upendo ni neno pana sana. Pengine unaweza ukakosa hata tafasiri yake. Si unanielewa? Sasa wewe unataka kuniambia kwamba unakuta binti mdogo anampenda mzee. Sasa huo ni upendo, ni tamaa?
Sasa hiyo sasa ndio ile sasa inayokuja ya hiyo yenye mtoto sasa.
Mm. Ehe.
Mtu akiwa na mtoto ndio anaweza vitu vinamlazimu afanye.
Eh.
Ndio kama yule binti.
Mm.
Hakuna binti ambaye kwao ni maisha mazuri, yani wana uhakika akaenda kumpenda mzee.
Mm. Mm.
Fanya uchunguzi, asilimia kubwa binti kazuri, lakini kwao ni masikini sana.
Yeah. Yeah, ni sahihi. Mm. Mm.
Anaona hapa nifanye kwanza ulinzi wa maisha yangu.
Mhm.
Ule unaitwa ulinzi wa maisha.
Yeah.
Bwana, mimi naolewa na huyu mzee. Na hata akiolewa na huyo mzee, kuna mtu anafanyaje?
Mm.
Anampenda.
Yupo naye kwa nyuma huku.
Anampenda.
Sawa sawa sawa.
Hata kama akaolewa, lakini kuna mtu afanye?
Mhm.
Anampenda.
Unampenda.
Anachokifanya pale, anaangalia nini?
Mambo ya fedha hayo.
Uhakika wa maisha yake. Sasa angalia wanawake walivyokuwa watu wa ajabu.
Yeah, sahihi. Mhm.
Kama mtu hana mtoto, anaweza kuolewa na umri wa mtu ambaye baba yake mwenyewe ni mdogo.
Mm.
Anashindwa kuwa na wewe kwa sababu ana mtoto akaigiza na kupenda.
Ndio maana nimekuambia sasa, ukitaka udumu na mwanamke katika maisha ya future, tafuta mwanamke aliye na mtoto. Hapo utakuwa umemaliza. Ila kama utamtafuta binti ambaye hana mtoto, ndugu yangu, hiyo ndoa miaka 2 ni mingi, tayari ishaachika.
Hawa wadada wengi wenye watoto ambao hawajaolewa, kwanza hawa wadada wana tabia ambazo haziwezi kuvumilika kwa mwanamume yote yule. Kwanza wanakuwa visirani, pili wanakuwa viburi, wajuaji sana. Hivi unafikiri mwanamume ni rahisi mwanamume kuwa na mtoto na mtu alafu kumwacha mtoto wake? Yaani kuamua kwamba bwana palipofikia sasa kaa mbali na mimi.
Mm.
Yaani hiyo situation ni ngumu sana. Lakini kutokana na tabia ngumu za hawa wadada, mwanamume inafikia tu anasema bwana palipofikia mimi nimeshindwa. Hana haki.
Mwanamke ambaye ana mtoto hana haki ya kupenda. Mfano ashaachana na baba mtoto wake, hana haki ya kumpenda mtu mwingine kisa mtoto.
Mimi dada zangu nawaambieni kweli.
Yeah.
Ukiwa na boyfriend wako umemchagua unampenda, ukaleta kisirani kwenye mahusiano wako, ukazalishwa mtoto kwa starehe zako, ukashindwa kueleweka kwa mume wako au kwa bwana wako, ukaachika, unafikiria sisi tutakuwa na mtoto wako?
Mm. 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 Mhm. Mm.
Hilo halipo.
Mm.
Kama unaona kabisa huyu mtu no, kama unaona kabisa huyu mtu humpendi, huwezi kuendana naye, mapema acha.
Eh. Mm. Yeah.
Kama huwezi kubadilisha tabia zako, unaona mjuaji wewe, ukaachwa kwamba sisi tutakuoa, jamani acheni.
Mm. Mm.
Na kama umejitafuta una vihela hela vyako, atakuja mwanamume kwa kipindi kile anajitafuta, akishajipata utakimbiwa na kitoto chako.
Yeah.
Hakuna mtu anayetaka kuoa mtu ambaye ana watoto wake.
Kwangu mimi nasema kwamba inawezekana kumuoa mwanamke mwenye mtoto na wana utayari wa maisha. Tusiwatenge jamani.
Mimi hata niweje.
Mimi chumvi ya wakubwa mzee wa kuwapuliza, nipo tayari kumuoa mwanamke mwenye mtoto, tena nampenda haswa na ndoa inafanyika.
E bwana, mwenyewe nipo njia panda. Chumvi anasema anaoa, Tuwesi anasema haoi. Naomba twende kwanza mtaani tukasikilize maoni ya wadau wanaosema kuhusu hii mada. Je, unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto?
Shikamoo mama.
Marahaba za saizi.
Salama za kazi.
Nzuri, kwema.
Hongera na kazi.
Asante, hongera na wewe.
Asante. Naambia mwanamke kujituma.
Mwanamke kujihangaisha.
We. Aha. Wewe kama mama sasa, utakubali mwanao amuoe binti mwenye mtoto?
Maelewano yao. Kwani mtoto ni nini?
Ah, sijakuelewa ukisema ile mama.
Yaani ni maelewano yao, akiwa na mtoto amempenda yeye, ni maelewano yao. Kuwa na mtoto sio ndoa, sio kwamba ndio mtu haolewi. Watu wanazaa mpaka watoto watatu, wanne na anaolewa. Mapenzi ya mtu huwezi kujua.
Kwa hiyo wewe mtoto binti akiwa na mtoto hiyo haikufanyi mwanao asioe.
Mimi binti akiwa na mtoto mwanangu amempenda amuoe.
Kuna faida gani za kumuoa binti mwenye mtoto?
Huwezi kujua leo kuwa na mtoto kapitia mengi. Kama kapitia mengi, changamoto ni nyingi alizopitia, akimuoa anatulia, tofauti na ambaye bado hajapata mtoto, mambo ni mengi.
Okay.
Leo kuwa na mtoto akili zimeshaingia.
Kwa hiyo unataka tu mwanao amuoe kwa sababu kashatulia, Ufikirii furaha mwanao, yani unataka tu kwa sababu kashatulia hata msumbua mwanao, ndio hivyo.
Hawezi kumsumbua kwa sababu kapitia mengi na watajenga wenyewe maisha yao ya baadaye wakikaa wakitulia.
Kitu kingine ambacho ni faida ya kumwoa mwanamke ambaye ana mtoto, ukiacha hiyo kutulia,
Kitu kingine ambacho ni faida kumwoa mwanamke ambaye mwenye mtoto, si akikuwa na yeye anaweza akapata wa kwake.
nani akikua
Mtoto ule kama ana mtoto ni mdogo, anamlea baadaye na yeye anapata wa kwake, anajenga na familia.
ndio
Huyo kijana wangu
kijana wako sasa, mtu sikaoa tu mwanamke, lakini watoto wale sio wa kwake.
lakini na baadaye naye atapata wa kwake.
Atapata watoto wa kwake, sawa, ndio atapata wa kwake. Huoni kama kuna changamoto hapa? Manake wengine wanasema oh, watu waliozaa hawaachani, labda ataumwa usiku wa manane, atapigiwa simu mwanangu ataona zile message au simu ataumia roho, na mimi siko tayari mwanangu aumie, kwa hiyo sitaki. Unawaambiaje watu kama hao?
Yaani watu kama hao naambia waache nani, waache nini? Waache imani potofu, kwa sababu kama ameshaolewa na ameshazaa, lazima yule mzazi mwenzake atataka kujua hali ya watoto wake.
Ndio, na akiwajulia hali hakuna ubaya.
Hakuna ubaya, kuna ubaya gani? Ili mradi tu mwanamke asiwe mawasiliano na yule kule ambako kashaachika, lakini watoto wale wapo hawajafa, lazima awaulizie watoto wake hali.
Basi ndio mawasiliano sasa. Si baba hawezi kumpigia mtoto, sasa atampigia mama mtoto sasa.
Atampigia mama mtoto, lakini wanaongea habari za mtoto, hawaongei habari za mapenzi tena pale, kwa sababu yule kashajua mimi nimeolewa na mwanamume kamwambia akikupigia simu kuhusu watoto ongea naye, kwa sababu bado kuna watoto wake.
Okay.
Lakini kuna mambo mengine sasa huwezi kuongea nao kwa sababu najua mimi tayari nishaingia kwenye ndoa nyingine.
Wewe kama mama, wewe kama mwanamke, unawaambiaje sasa
Mimi wanawake wenzangu ndio hivyo ninavyowaambia, waache imani mbaya. Aliozaa anaolewa, sio kwamba aliozaa ndio haolewi, anaolewa.
hii kauli ya kusema waliozaa hawaachani? Wewe kama mama, wewe kama mwanamke sasa, tuache kwenye umama, kama mwanamke una uzoefu gani kwamba ukishamzalia mtu hamwachani? Kuna ukweli wote hapa?
Sisi wote tuliolewa na tumeachika na tumezaa watoto na tumeachika mpaka leo, mawasiliano hatuna na tumeingia kwenye ndoa nyingine.
Huko ni kutelekezwa sasa, ndugu yangu. Yaani umezalishwa, mmezaa, lakini wasiliana,
Yaani mawasiliano na yule baba, kusema mawasiliano labda hiyo semi kwamba watoto waliozaa hawaachani, mi naona ni mambo ya nani, kwa sababu mimi mwenyewe niliolewa, nilizaa watoto, nimeachika, niko kwenye ndoa nyingine, na yule mwanaume sina mawasiliano ya kimapenzi.
mtoto anaendeleaje?
Akiniuliza mtoto vipi, ni mtoto anaumwa, kutokana kama huyu labda kakosa hela kuniambia bwana mtoto kamnunulie panado. Yupo baba mtu, bwana inampigia simu nimwambie mpigie bwana, hapa mtoto 1 2 3, kama kuna uwezekano umchukue umpeleke hospitalini. Kama uko na mambo yako mengi nitumie hela nimpeleke mimi kwenye dawa.
Kwa kumbe inawezekana mtu akazaa mtoto na akaolewa na asiwe na mahusiano na mawasiliano ya kimahusiano na baba mtoto.
Una kabisa kabisa, yani we pale yule unampigia simu kupitia mtoto, bwana mtoto kaenda shule anadaiwa ada hivi na hivi na hivi, nilo huyu mwenzangu kikazi kakwama, kwa hiyo hivyo basi mimi siku fulani basi anatuma, na yule anajua unapowasiliana na yule ni kuhusu watoto.
Sasa waambie hawa mabinti wa sasa hivi sasa, ongea na hichi kizazi cha sasa hivi sasa kwamba akishazaa na mtu yeye ni king'ang'aniza, anasema kamwacha, lakini kumbe wanawasiliana na wanakutana kisirisiri. Unawaambiaje hawa mabinti?
Waache tabia hizo, akiachika achike moja kwa moja.
Mfano mzuri hata mi mwenyewe, sawa eh?
Hmm?
Yeah, mi mwenyewe nina mtoto nimezaa, sawa eh? Na nishaachana na huyo mwanaume nilozaa naye.
Hivi ilikuwaje? Kwanza hapo ilikuwaje?
Yeah, mwanzoni tulipendana sana, yaani sijui nikwambiaje.
Hmm?
Yule bwana, yani mimi nilikuwa na safari nyingi sana, yani mimi nilikuwa ni mtu wa kutoka toka nje ya nchi, naenda kufanya kazi narudi.
Ndio.
Sasa ikatokea kipindi nikamwambia kuhusu mambo yangu ya safari, akaniambia mimi sitaki kuelewa chochote kuhusu masuala yako ya safari. Sawa, nikaona poa, it's okay. Basi tukawa tunaishi. Sasa mimi katika kwenye ile kuishi naye, siku hiyo kasafiri, afu na mimi huku nimepigiwa simu, bwana yeye, safari yako imefanyaje? Imetoka, natakiwa uende usafiri kesho. Hey, kumbe yani mimi namtoroka mtu sijamuaga, kumbe tayari nina ujauzito wake. Sawa, nimefika kule najikuta mjamzito. Sawa, kwa hiyo ikanibidi kule nirudi. Akanipokea vizuri tu, tukawa tunaishi tena vizuri tu. Sasa Ujauzito umefika miezi 7, nikaenda nyumbani Arusha kujifungua. Ndani ya hiyo miezi 7 ukimpigia simu mwenzangu hivi, usinisumbue, sijui nini hivyo yani.
Au yeye msubiri kidogo.
Cha kwanza ya ujifikiri wewe, utamfikiria mtoto.
Au yeye ala.
Sawa? Yani utaumiza kichwa yule mtoto. Ehe, sio kwako tena. Yani of course kuna changamoto, yani kama hujazaa ndugu yangu, du, embu jaribu.
Usizae
No, so usizae.
kwa muda huu, zaa.
Muda wa kuzaa ukifika, zaa. Lakini unatakiwa ujipange. Jipange kwamba mimi nikizaa nitaweza kumlea mwanangu vizuri, kwamba nina hata biashara ninayokota 100 200 zangu. Ehe, kwamba haitonishinda mimi kumfanyaje, kumlea mwanangu. Sawa? So unazaa alafu una mbele una nyuma. Sawa? The end of the time unaenda kumterekeza mtoto kijijini.
Wewe unakuwa hivi.
Ehe, yani mwanaume anapokuona una mtoto, yani sio jinsi tu kumwambia mimi nina mtoto. Yani mwanaume akikuona tu kwamba una mtoto, hata kukusalimia inakuwaga sio. Yani anaweza asikusalimie. Mimi nimeshaona. Mimi mwanangu alikuja, sawa? Mwezi ulioisha hapa. Nikawa naye hapa hapa kitani, nipo naye, nambeba, naenda naye hivi, narudi naye hivi, hakuna salamu. Lakini toka ni alivyorudi na mamake mdogo nyumbani, watu hapo hapo kitaa tena. Mdada mambo, nikamwambia kwani hukuniona mimi na mtoto? Ah, una mtoto? Basi mimi naomba niwe baba yake. Nikamwambia utaweza? Nitaweza, lakini ile ni maneno tu.
Ni maneno
Ehe, lakini ukimpa hiyo fursa hawezi kufanya hicho kitu.
hawe.
Sometimes usingomaza raha, kwa sababu yani raha yake unajua kama ni unajiweza ukiwa na katoto chako raha sana.
Unakalea mwenyewe.
Ya, yani una enjoy naye raha sana. Lakini kama ukiwa hauna mbele wala nyuma, da ise utateseka. Utateseka sana. Ila tu ni washauri mabinti wadogo zangu, tusikimbilie kuzaa mapema.
Soko ni gumu.
Ya, maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu sana. Yani sijui, yani hata mtu ukimwambia naomba tu buku,
Anakomaa
anakomaa. Sasa hebu fikiria una mtoto alafu I say hapana.
na mtoto.
To be honest, maisha ni magumu sana jamani. Wadada, tusikimbilie kuzaa.